Hapo jana najua kuna leaders wameitwa hapa Kitui Town, wengi tu kabisa from all over, wamekaa pale, wamekaa na president hapo, na I'm told, kwa sababu pia na mimi nimetuma watu wangu waende wakae hapo wasikilize, 95 of the percent of the time in that meeting ilikuwa ni story ya Kalonzo Musyoka. Vile Kalonzo Musyoka ni mtu mbaya, vile Kalonzo Musyoka sijui amefanya nini, amekataa kuingia kwa serikali. Alafu malipo baadaye ni kila mtu alipewa shilingi 10,000 na Ruto akaingia kwa ndege akarudi Nairobi na kila mtu akaenda nyumbani. Sasa unajua mimi nashangaa na mheshimiwa, nataka I want you to advise somebody ukikuja kama utaweza. Kuna watu tukisema one term wanaona kama ni kitu mbaya. Yaani si ni sawa tu. At least shukuru Mungu kumekuwa na term. You know, there are people who have not had any term. Sasa tukisema Ruto ni one term wanafikiria ati hiyo ni kuongea mbaya, sijui ni hapana.
I know sisi hatuna ukabila na sisi tutashikilia mkono watu wa sehemu zingine, hata wale viongozi. Kenya tumemaliza ukabila. We want a good Kenya. We want Kenya ambayo inatengeneza afya system iwe mzuri, inatengeneza watoto wetu wanasoma masomo mazuri, isiwe watoto wanaenda shule wanaitishwa pesa wanakosa kusoma.